Mimi naitwa Peter Salasya. Najua wengi mnanionanga tu kwa mitandao, leo mmeniona live live. Lakini muhimu sana ambayo Mheshimiwa Omboko Milemba amesema ya kwamba the county governments must work. Na kuwork kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria in a layman's language ya kwamba kama tulikuwa na ile 384, mbona tusiwapatie hii 384 billion, alafu ile ya juu hiyo tuongeenge kama already there is operation in the process. I think we could have done it the way it's supposed to be, so that other than kusimamisha everything, we make everything to, ama sijui ni excuse ya ndio ku make sure that ya kwamba governors wakuwe sasa ndio wanafuata mkondo ya serikali ikisema hey, na wanasema wanafuata hiyo. Lazima pia tuanze kupatiana independent into the counties. So I want to support Mheshimiwa and maybe Mheshimiwa Omboko Milemba. Let us take that one into the committee ya budget. Let us allow hiyo 384 yenye nasema, alafu hii ingine tu negotiate kama already there's operation in the place. Otherwise mimi nataka kusema tu ya kwamba sisi tukiwa hapa tumeona wabunge wakina Omboko Milemba, mlikuwa kule kwa bunge wakati president alisema ana cancel maneno ya Adani, mulipiga makofi kama nini. Sasa mimi nashindwa wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Peter Salasya ndiye alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmesimama mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka mnapiga makofi. Hiyo inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Huwezi kuwa executive tena uko kwa katika executive, uko kwa oversight ambayo ni legislative. And hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi, nataka nishukuru nyinyi wa governor. Juzi nimeona wabunge wetu wa hapa Western wameenda huko State House. Na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima akuwe independent ndio provide oversight to the government. Ndiye akaleta maneno ya KeRRA ili mabarabara zifike huko, tukuwe na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikuwe pale. Ndio mbunge usikuwe unaenda State House kwenda unozi kunyirisia area, unozi kunyirisia, nozi kunyirisia. Na hata ndio mliona kwa bunge ambao walienda huko, mimi sijakuwa pale. Kwa sababu tumesikia stories za rais na kizungu mingi, kizungu mingi, kizungu mingi. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa, wakadanganya huyu gavana wetu huyu Barasa, wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukhungu Stadium. Wakakuja wakang'oa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa, ati mapotholes kidogo wamekataa, hakuna operation. Tuko ati tuko na rais, tuko na wabunge, ati tumeenda consultation. Consultation gani hiyo ambayo tunaenda pale? Sasa mimi nataka niseme hivi kama nikiwa hapa Kakamega, ya kwamba tumechezewa for a very long time. Na mimi nataka niambie viongozi wetu ambao wako hapa, nyinyi mfanyie wananchi kazi. Nataka gavana, wewe Gavana Ottichilo, shikilia watu wako Afrika vizuri. Shikilia watu wako vizuri. Mheshimiwa Barasa, fanyia watu wako kazi vizuri. Kama mimi Peter Salasya nafanya pale. Maneno ya chama, waneno ya chama, chama inatumia sisi kama mrukenge. Mtu akishakula, akishashiba, anasahau kila kitu. Ndio leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba hatutaenda kutumiwa na mtu yeyote. Mheshimiwa Barasa, mtu asishtue wewe na maneno ati na ODM na nini. Wewe ukifanya kazi yako vizuri, utaenda ndani na mimi nitakushika mkono na utakuwa gavana wa hii Kakamega. Mimi nataka niseme, na nataka niseme hapa nikiwa hapa, ya kwamba wewe wakati ulipatiwa nafasi ya kuwa kiongozi huko, umeenda pale ukasahau wananchi, unaanza kusupport maneno ya Adani. Tumetoka hapo maneno ya Adani, unaitisha viongozi wa Luhya unaweka pale. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance.
Mungu akakupatia, wakakupatia ukaweka Gen Z, ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa Oparanya, Fuliza. Alafu utatoka hapa ukuje kusema eh, eh, eh. Hakuna. Mara hii nimetangaza msimamo na nimetangaza hali hatari ya kwamba hakuna mlio yeyote ataenda atatumika hapa. Mheshimiwa Barasa, fanya kazi, mimi nakuangalia pale na mimi nitakushika mkono na utakuwa governor, lakini maneno ya ODM uende nayo pole pole, sitaki ujinga ya ODM hapa. Otherwise, asanteni sana. Nataka niseme mama,